Awori amepita mipaka, amepita mipaka kama Farao. Prophet David Awori amepita mipaka kwa ujumbe ambao amekuwa akiendelea nao kuhusiana na huduma yake. Amekuwa akisema vitu akijiinua nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu. Leo ningependa tuweze kumwangalia na kuangalia huduma yake, maana amekuwa akizungumza maneno ya kujitukuza juu ya kile kiitwacho Mungu. Amepita mipaka. Amekuwa vile vile akisema anaweza akapresent vile tarumbeta itakavyolia siku ya mwisho. Cha kushangaza, katika mwezi wa 8 alisema ndiyo ingekuwa ni mwisho wa dunia. Nabii huyu amejiinua juu ya kile kiitwacho Mungu. Amekuwa akizungumza maneno ya kutisha. Nabii Awori, David Awori, he has passed the boundaries. Amekuwa akisema yeye na Mungu ndiye waliokuwa wanaumba, na pia yeye ndiye anayeangalia ulimwengu wote, makufuru. Vile vile amesema yeye ndiye aliyeleta corona. This man has passed boundaries. Na tusipochungana na yeye, wafuasi wengi wanamfuatilia na wanamwamini. Lakini nataka niwaambie ya kwamba kuna mtego mkubwa. Shetani akitaka kubishana na serikali ya Mungu kupitia manabii wa uongo. Tunaishi kipindi ambacho tunahitajika tuweze kuelewa ukweli kila mmoja wetu, maana hivi karibuni Yesu anarudi, lakini arudi kuchukua wale ambao wameamini uongo ama wajui ukweli uko wapi. Kwa hivyo tunapokaa kipindi hiki cha mwisho, maisha ambayo tumepewa miaka 10, miaka 20 yako ambayo hatujui itaishia wapi. Kwa hivyo muda huu ambao tumepewa ni muda ambao tunahitaji tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu. Mungu wetu anatuzungumzia kivipi na anataka tuweze kuelewa nini. Kwa hivyo nakukaribisha sana tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu jinsi anenavyo katika maandiko yake matakatifu. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana kwenye presentation hii ya kuchunguza huyu anaitwa The Mighty Prophet of God ambaye ameweza kuwateka wengi, ako na millions of people katika ulimwengu huu wetu, Brazil, China, America, wapi mpaka Venezuela. Ako na watu ambao wanamfuatilia wengi wengi sana. Lakini nabii huyu sio nabii wa Mungu, bali ni nabii wa uongo. Amepita mipaka katika mazungumzo yake na amepita mipaka dhidi ya Mungu. Amekuwa akijifananisha na Mungu, amekuwa akijiitanisha kwa jina la Mungu. Sikiliza. Kwa hivyo leo ningependa tuweze kumwangalia nabii huyu. Tunaishi kipindi ambacho Yesu alizungumza akasema, nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo nao watadanganya wengi, na tunaona millions of people wamekuwa wakidanganyika, si kwa kuuziwa vitambaa, si kwa kuuziwa vifagio, mafuta ya upako. Watu wamedanganyika. Tunaishi kipindi ambacho sasa maandiko yanatimia waziwazi, maandiko yanatimia waziwazi. Sikiliza na tuelewe ya kwamba hawa ni manabii ambao wametumwa na shetani. Kwa hivyo usishangae shetani akijitukuza kupitia wanadamu hawa. Kwa mfano kama huyu nabii anaposema ya kwamba yeye na Mungu waliumba, usishangae. Anaposema ya kwamba dunia itaisha August 2, usishangae. Anaposema ya kwamba Mungu anamuita my Lord, usishangae. Maana ni shetani anajitukuza, anajaribu kujitukuza juu ya kiitwacho Mungu kupitia hawa. Sikiliza, kuna vita vinaendelea, na vita hivyo kama wewe hujui, vita vya kiroho, the great controversy ambazo zinaendelea kipindi hiki cha mwisho. Kama uelewi, ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini. Kuna vita zinaendelea, vita za kiroho, na vita hizo shetani ameweka mawakala wake ambao ndio manabii kama hawa. Angalia, na manabii wengi wa uongo wanatumika kwa ajili ya kukusanyia shetani watu. Ndugu zangu, Meseji hii wafikia wote wanaomwamini Prophet Owuor na manabii wengine wa uongo uongo wengi ambao tumekuwa tukiwataja katika presentation zetu. Tunaishi kipindi ambacho kila mtu lazima aweze kuamka, aweze kuelewa ni wapi anasimamia, ni wapi anafaa mtolee Mungu ibada ya kumpendeza, anafaa afanye nini kipindi hiki cha mwisho. Sikiliza ndugu zangu, tunaambiwa hivi kwenye kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza, tumeonywa kupotea itakuwa ni kupenda kwetu. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sikiliza, tunaambiwa watu watajitenga na imani, na wakijitenga na imani watakuwa wanasikiliza mafundisho ya uongo, mafundisho ya mashetani. Sikiliza sasa, watu hawataweza kujitenga kwa imani kivyao. Lazima shetani atahusika kuwatenga watu kutoka kwa imani ya kweli. Ndugu zangu, shetani atahusika pakubwa kuwatenga watu kutoka kwa imani iliyoanzishwa na mwana wa Mungu. Sikiliza, atahusika pakubwa. Na atafanya aje? Atatuma mawakala wake, manabii wake wa uongo, mitume wake wa uongo, wahubiri wake wa uongo, na tayari wamejaa, tuko nao chungu nzima kwenye karne hii ya 2025. Je, unawaelewa? Unaelewa mtumishi wa Mungu ama umeamini watumishi wa shetani? Do you understand the agents of God? Do you understand the ambassadors of God? Or you are under the agents and ambassadors of Lucifer? Maana wako kazi. Na Yesu akatuonya, Yesu akatuonya, akatuambia hivi pia kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 24, anasema hivi. Sikiliza, najua Wakristo wengi leo wamelala, wamelala, hawajui Biblia yao inasemaje, hawajui the message in the Bible according to the things of faith. Sikiliza, kabla tujaomba, angalia, Yesu alituonya akisema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Na hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea leo. Andiko hili limetimia karne hii yetu, kizazi hiki chetu. Yesu anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa, yamkini wapoteze hata walio wateule. Leo mamilioni ya Wakristo wanaenda kanisani si kwa sababu kwenda kusoma neno, si kwa sababu ya kujifundisha ukweli, si kwa sababu ya kumtafuta Mungu, bali wanaenda kule kwa sababu ya miujiza. Nitakuwekea video sasa hivi uone. Majority, millions of people are following these prophets, not because they are going to worship God, not because they are going to search the scriptures to understand the truth, to understand the foundational truth. Hawafanyi hivyo. They are not going to learn about the foundational truth. No. They are following this prophet because they want to see wonders. They want to be blessed. Wanataka waweze kuinuliwa. Ndugu zangu, ndugu zangu, tuko kipindi cha mwisho. We are in the last days and the scriptures are fulfilling faster than we thought. Ndugu zangu, ndugu zangu, maandiko yanatimia. The scriptures are fulfilling. Yanapotimia, wewe uko wapi? Umelala ama umeamka? Video hii wache kuamsha ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Amuka, anza kusoma Biblia, anza kusoma neno lako. Leo majority ya watu wengi, millions of people, wanaenda kwa ibada kwa sababu ya miujiza. Wewe ni kuuliza swali, wale ambao wanaenda kule Mavueni, wale ambao wanapanga laini msururu, napata mabasi. Nilipita siku moja pale Mavueni, millions, watu wengi kutoka Tanzania, kutoka hapa Nairobi wako pale. Wewe nataka nikuulize tu swali, ni lini kwa hiyo television ya huyo mtumishi ambaye anaitwa Ezekieli uliwahi ona ana present prophecy, Bible prophecy, ama ana present Bible study kwenye hiyo TV yake? When did you see that? Naomba unitumie hiyo link kama amewahi fundisha Bible study, Bible prophecy, doctrine ambayo inahusiana na faith. Sikiliza, hiyo TV zao mimi naona tu wanahubiringi, wewe umerogwa, nyota yako imeibiwa, wewe mambo yako haiendi sawa, wewe Ulirogwa, leta 5,000 usafishe madhabahu. Hiyo ndio injili ambayo iko kwenye hizo makanisa. Sasa Yesu akatuonya akatuambia, watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, nao watatoa ishara na maajabu, na hizo ishara ndio zitatumika kuwadanganya wengi. Kwa hiyo ndugu yangu, don't rely kwa ishara, miujiza. Usiegemee ama usipime kanisa kwa sababu ya ishara na miujiza. Kanisa la kweli linajulikana kwa kusoma the word of God, neno hili Biblia. Kanisa la Mungu linajulikana kwa kusoma neno la Mungu. Lakini leo watu wengi wanaelekea kwa makanisani si kwa sababu ya kusoma neno. Anaenda pale anataka asafishiwe nyota. Yaani makanisa leo zimegeuka kuwa kama vioski za waganga. Mimi najua zamani mganga ndiye alikuwa watu walikuwa wanaenda kwa waganga kulingana na kuelewa kwangu. Mimi najua kwa waganga ndio watu walikuwa wanaenda kusafishiwa nyota. Kwa waganga ndio watu walikuwa wanaenda kutengenezewa sijui madhabahu, sijui ulikuwa umerogwa. Sikiliza. Lakini leo shetani alibadilisha system. Akaona kwa waganga watu wanaogopa waendi. Leo ameamsha waganga wameshika Biblia mkononi na wamevaa viatu vimeangalia mapua na suti, alafu akawapatia pesa, wako kwa contract ya kuwakusanyia shetani watu. Kwa hivyo watu ambao kwa hatari kubwa ni wale ambao wataegemea kwa kuangalia ishara na miujiza na maajabu. Mutapotea, mutadanganyika. Mungu akusaidie sana ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Sasa kama huyu nabii huyu ambaye tunamwongelea leo, huyu anajiita the mighty prophet of God Awori. Sikiliza, anajiita the mighty prophet. Nataka tumwangalie leo na maandiko, nataka tumpime leo na maandiko. Wewe mfuasi wake ambaye unanifuatilia, naomba unisikilize pia. Angalia, usiwe unadanganyika na mtu ambaye atakupeleka jehanamu baadaye. Maandiko yamesemaje kuhusiana na huyu jamaa? Huyu jamaa anafundisha ukweli ama anafundisha uongo? Sikiliza ndugu zangu, sikiliza. Kabla tuingie hapa, hebu na tuombe kwanza. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa jioni njema kama hii. Tunashukuru na kulimidi jina lako, maana imekupendeza tuwe hai. Naomba utusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Yoyote anayesikiliza mahubiri haya, Mungu naomba yaweze kumguza, yaweze kumbadilisha, yaweze kumwongezea kitu kipya katika maisha yake ya kiroho. Ondoa ugumu wa mioyo, ondoa upingamizi, ondoa kiburi katika maisha ya watoto wako. Tunaishi kipindi ambacho manabii wa uongo wameinuka wakidanganya watoto wako. Tunaishi kipindi ambacho watu wengi wamefikiria kwamba miujiza ni injili ambayo ulimpea mwanao. Wengi wamefikiria kwamba ishara ni chanzo cha kujua ukweli ama ni chanzo cha kutupeleka kanisani. Mungu tusaidie, saidia watoto wako. Sisi watumishi wako, endelee kutupa nguvu na uwezo na kutulinda tunapoendelea kupaza sauti zetu kuwaelekeza watu katika ukweli wako. Ambatana nami katika fundisho hili. Zaidi ya yote, tuondolee kiburi, utupe moyo wa unyenyekevu, moyo wa kujifundisha na utupe masikio ya kuweza kuelewa. Wafungue waliofungwa na manabii hawa wa uongo, wafungue waliodanganyika na makristo wa uongo. Mungu, fanya miujiza yako, waonekanie. Tunajua unatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Fungua milango, wafungue ili wasije wakaangamia bure. Umesema ya kwamba tujue ukweli ili ukweli wetu tuweke huru. Mfalme, ambatana nami, ambatana nasi, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Ndugu zangu, nitaenda kuchezesha video za huyu alafu tutakuwa tunachunguza one by one, tunaangalia na Biblia, maana tunaambiwa na Biblia ya kwamba roho ya manabii kwanza huwatii manabii. Kwa hivyo tunapoenda kumchunguza huyu Mighty Prophet Bini Mandevu, tunapoenda kumchunguza tutakuwa tunampima na Isaya, tutakuwa tunampima na manabii wengine wa Biblia. Angalia video ya kwanza, sikiliza, ndio hii, angalia.
We created those planets.
Baada ya sisi kuziumba hizo sayari, kisha
Then we were putting, I was holding to put them in their orbit and on their matrix.
Nilikuwa nashikilia kuziweka.
You can imagine how big their hand one can be.
Unaweza kuanzia mkono
Anasema wakati Mungu alipokuwa anaumba Naye pia alikuwa anahusika, anasema aliumba dunia na mikono yake, anasema nilikuwa na iseti vizuri hii planet on orbit. Sikiliza ndugu yangu, huyu jamaa amejiinua juu ya Mungu, amepita mipaka. Nawaambia na mapema, ati nilikuwa naumba dunia nikaweka. Sikiliza, tukiwa na Mungu, ndugu zangu, na bado kuna watu wanamwamini, bado kuna watu wanamfuata kama the mighty prophet of God. Sikiliza hii video ndugu zangu, sikiliza hii video, share hii video kwa hao washirika wa Awori, wasije wakapotea, wafikishie hii ujumbe, wasaidie wasije wakapotea. Tuko na machungu mengi, majority ya watu wengi, viongozi, watu wakubwa, madaktari wako nyuma yake, mpaka wanaenda wanadanganya, wanasema ameponya ukimwi, wanaenda wanadanganya, wanasema ya kwamba huyu ameponya kansa. Sikiliza, madaktari wako nyuma yake, watu wakubwa wako nyuma yake, lakini kila anachokisema akiendani na Biblia wala akiingia akilini, ni shetani anayejitukuza ndani yake, anajaribu kubishana na ufalme wa Mungu. Sikiliza ndugu zangu, huyu ni shetani, huyu ako ndani yake huyu. Sasa huyu anasema aliumba dunia, kwani yeye wakati kabla hajazaliwa dunia ikuweko? Si huyu amezaliwa huko Kisumu, sijui Bondo ama Siaya, huyu si amezaliwa huko? Angalia, huyu si ako na wazazi, huyu wazazi ako na wazazi pale Kisumu pale huyu. Alafu leo anatuambia mimi niliumba dunia, mimi niliumba dunia. Alafu wewe mshirika uko pale unaketi unasema, ah, our mighty prophet, nabii wetu mkubwa amezungumza. Watu tokeni kwa hiyo utumwa. Pimeni hayo maneno, pimeni hayo maneno na watu waachane na huyu jamaa. Sikiliza, angalia Biblia inasemaje kuhusiana na madai yake. Sikiliza, wacha niulize Mungu. Je, ulipokuwa naomba mlikuwa kweli na huyu Awori? Na huyu Awori atuambie walipokuwa na Mungu alikuwa kwa form gani? Akuja atuambie yeye alikuwa na hii mwili ama alikuwa in the form of God? Maana yule ambaye anaumba lazima akuwe in form of God. Sasa wewe Awori, nauliza swali, wakati unaumba ulikuwa kwa form gani? Maana leo unatuambia uliumba na unatuambia ukiwa in form of humanity. Sasa tuambie, wakati mlipokuwa mnaomba na Mungu ulikuwa kwa form gani na ilikuwa kuwaje? Leo kachukua human form, mwili wa mwanadamu, ndio katupa hii story, ilikuwa kuwaje? Tuambie washirika, pimeni hiyo, pimeni hiyo, pimeni huyo jamaa, pimeni maneno yake. Sikiliza, wacha tuulize Mungu. Angalia katika kitabu cha Isaya 44:24 tunaambiwa hivi: Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Mungu tena amesahau, na Awori amesema walikuwa na yeye. Kwa hii statement mimi naona Mungu ako peke yake hapa. Hebu turudie hiyo andiko, sikiliza, angalia. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Hiyo ni swali anauliza, ni nani aliye pamoja nami? Awori, kuja tuambie, ulikuwa na Mungu kivipi? Tena Mungu anasema mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote. Tena anasema naziumba nikiwa peke yangu, mbingu peke yangu. Angalia tena anasema mimi naumba, mimi niliyekuumba tumboni. Na tunaona wewe ulizaliwa wewe na wazazi wako pale Kisumu, wakakupeleka shule. Unajua huyu alikuwa daktari wa brain huyu, wakamsomesha mpaka akaenda akawa daktari. Alizaliwa huyu huyu huyu, Mungu alimuumba tumboni. Leo anatumika na shetani kwa kubishana na Mungu, anataka kujifananisha na Mungu huyu, anasema niliumba. Angalia, sikiliza, my message to you Mr. Prophet Awori David, sikiliza, angalia Romans 9:20 inasema la sivyo, binadamu wewe, Awori, binadamu wewe, huu nani umjibiwe Mungu? Wewe ni nani ujifananishe na Mungu? Huu nani umjibie Mungu wewe? Na uko duniani, na uko dunia, huu nani umjibu Mungu wewe? Huyu nani ujifananishe na Mungu wewe? Angalia, anasema yeye ni Mungu. Yani naumba, in short is saying that he is equal with God.
Maana yule ambaye anaumba lazima akuwe iko, akuwe na maisha ya kiungu, mwili ya kiungu. Sikiliza, wewe unagonjeka, wewe unagonjeka Mungu. Sikiliza, wacha tuone vigezo vyake. Angalia Isaiah 40:28 to 29. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hivyo Mungu, sifa ya Mungu number 1, achoki. Tena anaitwa Mungu wa milele, yeye aliyeumba dunia. Sifa ya pili, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Sijui huyu Awori alichunguzaje akili za Mungu mpaka ikafikia mahali wakaumba wakawa na agree, wacha tuumbe. Sijui alichunguza aje, maana kwenye hili Biblia tunaambiwa akili zake hazichunguziki. Alafu uwapa nguvu wazimiao, umwongezea nguvu yeye asiyekuwa na nguvu. Aya, ona huyu nabii Awori sasa, sikiliza, ndio huyu sasa, yeye anajiita ni Mungu. Angalia, Prophet Awori flew out of the country to get a knee surgery. He is expected to come back early next week to continue healing his congregation. Sikiliza, Mungu huyo, angalia, ambaye alikuwa na uwezo wa kuumba dunia, alikuwa na uwezo wa kuleta corona, alikuwa na uwezo wa kuumba pamoja na Mungu. Mungu anamuita my Lord. Ndio huyu sasa, mguu peke yake imemshinda kupona mguu wake. Ndio huyu amepanda ndege, anaelekea wapi? Anaelekea Canada, anaelekea majuu kwenda kupona, kwenda kupokea matibabu. Tumeambiwa na andiko la kwanza, Mungu achoki, azimii, anaitwa Mungu wa milele. Yeye anawapa nguvu wale wazimiao, huwasaidia wasiojiweza. Leo huyu ambaye anasema alikuwa na Mungu, sikia, ana uwezo wa kuambia huyo Mungu niponye, ama anapojiita the mighty prophet, ana uwezo wa kuombea hata mguu wake upone. Sikiliza, tunaambiwa hivi, Prophet Owuor flew out of the country to get a knee surgery. Mungu amegonjeka mguu, Mungu huyo. Yesu akasema mtawajua kwa matunda yao, tutawatambua kwa matunda yao. Sikiliza, hawezi akajiponya mwenyewe, alafu next week akirudi ataendelea na kuita vilema, viwete waje waponeshwe na yeye, na yeye ameshindwa kujiponesha. You must be good example wewe. Najua Kristo anaposema mimi ni uzima na ufufuo, mimi ndimi njia, kweli na uzima, ni kweli. Yeye alikuwa kama example, alipokufa alifufuka. Sikiliza, example yeye, tunapomwamini kama njia ya kweli na uzima, tunaona alituachia kielelezo, aliingia kaburini na akatoka. Kwa hivyo the good prophet ama good teacher, good leader, he have to be, lazima akuwe mfano kwa washirika, mfano kwa congregation ambao wanamfuata. Sasa huyu akipanda ndege aende kufanyiwa surgery, mshirika wake ambaye mwenye akili timamu akigonjeka mguu ama mguu ikiwa na shida, si lazima afanye hivi naye aende atafute daktari. Na hii ni njia ambayo Mungu anatumia kuonyesha watu ya kwamba huyu sio nabii wa Mungu, huyu ambaye anajidai kuwa anaponya ukimwi, ambaye anadai kuwa anaponya kansa, ambaye anadai kuwa anaponya vilema. Na tutaangalia saa hizo video zake tuone kama ni kweli anaponya. These are signs. Angalia, hii ni ishara, hii ni ishara. Sikiliza, hii ni ishara. Angalia, hebu tuendelee kumuona anasemaje.
Lion's den.
Na nakumbuka siku ambayo Bwana alinipeleka katika tundu la simba.
The Lord took me to the lion's den,
Bwana alinipeleka katika tundu la simba,
and I stood behind like this.
na nikasimama nyuma namna hii.
And he made sure Daniel was facing away, facing away, seated by the way, facing away.
Na Daniel alikuwa ameketi ameangalia upande ule,
And his hair on this side
na nywele zake upande huu wa kushoto
was more gray, more gray.
More whiter.
Zilikuwa na weupe mwingi, weupe mwingi zaidi.
On this side was more gray.
Katika upande huu wa kushoto ilikuwa na weupe mwingi.
And the lions were there.
Na simba walikuwa pale.
The Lord took me there.
Bwana alinipeleka huko.
Angalia ndugu zangu, nawaambia, tulipoambiwa ya kwamba manabii wa uongo watatokelezea, usifikiria kwamba watatokelezea alafu wanene vile Mungu anavyosema kwenye maandiko. Lazima watanena kinyume chake. Ndio Yesu anasema yeye asiyekuwa pamoja nami utapanya, naye ananena kinyume chake, yu kinyume chetu. Sikiliza. Kwa hivyo msingojee huyu akubaliane na Biblia, msingojee huyu afundishe kulingana na Biblia. Sasa amesema Mungu alimchukua akampeleka kwa shimo la simba, akapatana na Danieli, akamwona nywele zake, sijui akaona nini akiwa kwa shimo. Ndugu zangu, tunajua Danieli alikufa. Tunajua Danieli alikufa. Lakini leo huyu anasema amemwona Danieli. That is a spiritualism. Hiyo ni umizimu. Anafundisha watu ya kwamba leo mtu unaweza ukapatana na ndugu yako aliyekufa na watu hawana habari. Ana encourage fundisho la kusema ya kwamba babu yangu aliyekufa miaka 100 na anaweza akakuja leo. Na hivyo ndio hawa makanisa yanaamini. Kwa hivyo usishangae anaposema hii, anatia spiritualism doctrine power, ana strengthen the doctrine of spiritualism. Sikiliza. Na hiyo ndio fundisho ambalo linaongozwa na manabii wa uongo. Ndio naona anasema hivi, anafikia kiwango hivi, anamfanya Danieli aamini fundisho lake, lakini Danieli hayuko hapo. Danieli alikufa, ndugu zangu. Danieli alikufa. Mungu hajawahi letea nabii yeyote mtu aliyekufa. Ati Isaya aletewe na nabii aliyekufa wa zamani, aletewe nabii Daudi, aletewe nabii Zakaria. Hakuna kwenye Biblia hii. Kwenye Biblia hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna mtumishi wa Mungu aliyeletewa mtu aliyekufa. Hakuna. Hakuna kabisa. Maana kama angeletewa mtu aliyekufa ingemaanisha ya kwamba leo huyu anaongea ukweli, tunaweza tukamwamini kweli Mungu amempeleka kwa Danieli, amemletea Danieli. Sikiliza. Sikiliza ndugu zangu, kwenye hii Biblia hakuna kitu kama hiyo. Hata wakati Yesu alipotokewa na Musa, Elia na Elia, sikiliza. Elia hakukufa, Musa alifufuliwa. Kwa hivyo wale wanaotokewa na watumishi wa Mungu ni watu walio hai, sio waliokufa. Sikiliza kwanza Mathayo 17 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, inasema hivi: na baada ya siku 6 Yesu akatwaa Petero na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Tazama wakatokewa na Musa na Eliya wakazungumza naye. Petro akajibu akamwambia, Bwana Yesu, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Angalia katika historia ya Yesu kama nabii, hakutokewa na watu ambao walikuwa wamekufa. Alitokewa na watu ambao wako hai hai. Sikiliza, ametokewa na Musa na Eliya. Tuulize Biblia, Eliya alikuwa amekufa? Na Musa alipokufa, alipokuwa amekufa, amefufuliwa ndiye amtokee Yesu, ama alimtokea kama hajafufuliwa? Sikiliza, Yuda 1 mstari wake ni wa 9, tunaambiwa hivi: lakini Mikaeli mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumstaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Wakati Musa amekufa, sikiliza, alipokuwa amekufa, angalia, shetani walikuja wakaanza kung'ang'ania hiyo mwili, maana shetani alikuwa anataka ajitukuze, baadaye atumie hiyo mwili wa Musa, sikiliza, kuwadanganya wana wa Israeli. Maana wana wa Israeli walikuwa wamejiingiza kwa ibada, walikuwa wanapenda ibada ya miungu. Ndio unaona walipokuwa kwa safari, Haruni akatengeneza ndama, wakainamia wote. Kwanza walikuja na hiyo ideas, wakatengeneza ndama. Kwa hiyo Mungu akajua akiachilia hii mwili hapa mikononi mwa shetani, sikiliza, shetani atafanyia mwili wa Musa vituko. Ndio maana alienda pale na malalamiko, wewe umekufa, wewe ni mtu wangu, uliambiwa hivi, wewe ukafanya hivi. Lakini malaika akakuja akasema hapana. Hakujua ya kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa ametubu.
Sikiliza, akamshinda. Ndio naona mpaka wa leo hakuna kaburi la Musa, hakuna hata kwenye hilo bonde ambalo Musa alikufia, hata mkienda mpate mfupa yake, hakuna mahali mtapata. Nini kiliendelea baada ya malaika kuhojiana na malaika wa shetani? Walifanya nini? Katika kitabu kinaitwa RAR kuna kitu tunaambiwa hapa. Tunaambiwa wakati Yesu amekufa aliwekwa kwenye kaburi jipya, lakini baadaye akatoka. Yesu alipowekwa kwenye kaburi, baadaye akatoka kwenye kaburi jipya. Sikiliza. Kwa hivyo kwenye kitabu cha Mathayo tunaona Musa alitokelezea, Eliya akatokelezea. Musa akatokelezea, Eliya akatokelezea. Hiyo ilikuwa ni fundisho. Yesu anajaribu kuwafundisha na anajaribu kusema kuna watu ambao hawataonja mauti, watanyakuliwa kama Eliya alivyochukuliwa. Alafu pia anajaribu kusema, kuwafundisha ya kwamba Musa huyu alipokufa ni aliweza kufufuliwa. Kwa hivyo akasema anawafundisha wanafunzi wake wale watakao kufa katika Kristo pia watafufuliwa. Hiyo ilikuwa ni sermon. Usifikirie ilikuwa tu ni tukio hivi hivi. Sikiliza, haikuwa tu ni tukio hivi hivi, hapana, it was a sermon. Pia tunaambiwa hivi katika hii quotation tunaambiwa ukweli kwamba mwili ule ule uliowekwa kwenye kaburi jipya la Yusufu ulitoka. Mwili wa Yesu uliowekwa kwenye kaburi jipya ukiwa na alama za kusulubiwa, ukiwa na alama za kusulubiwa. Alafu sikiliza, mwili wa Yesu vile ulivyofufuliwa unafananishwa na wa Musa. Sikiliza, hiyo situation inafananishwa na ya Musa. Tunaambiwa mwili wa Musa haukukuwa umeoza wakati wa mzozo ulipotokea kati ya Mikaeli na Shetani, na kwa hivyo Kristo alifufua mwili ule ule ambao Bwana aliuzika katika bonde la Moabu. Angalia, tunaambiwa mwili wa Musa haukukuwa umeoza wakati malaika walipofika wakisema huyu ni wetu. Mikaeli naye akasema hapana, huyu ni wetu. Sikiliza, tunaambiwa mzozo huu ulipokuwa unaendelea, mwili huu haukuoza, na hiyo scenario inafananishwa na ya Yesu. Sikiliza, kwa hivyo inamaanisha hata mwili wa Yesu haukuharibika, haukuharibika alipokuwa amekufa. Ndio naona anakufa Friday, anakaa siku moja kwa kaburi, Jumapili anafufuka. Yaani hiyo scenario inafananishwa na ya Musa. Mwili wa Musa haukuoza, mahojiano walipokuwa yanaendelea, Bishaya akafufuliwa. Naye Yesu mwili wake haukuoza, ukafanya nini? Ukafufuliwa. Kwa hivyo tunaambiwa kwa hivyo Kristo alifufua mwili ule ule ambao Bwana aliuzika katika bonde la Moabu. Bonde la Moabu ni nani alikufa? Ni Musa. Sikiliza. Kwa hivyo Musa alifufuliwa. Ndio naona anatokelezea kwa sin kwenye kitabu cha Mathayo kuwafundisha wanafunzi na Israeli pamoja na sisi tuelewe kwamba na sisi ambao tutakufa katika Kristo tutafufuliwa kama Musa alivyofufuliwa. Kwa hivyo Kristo hajawahi tokelezewa na maiti. Ati atokelezewa hakuna. Mtu huyu anafundisha doctrine of spiritualism, kitu ambacho Kristo akubaliani nacho. Sikiliza. Haya, tutoke kwa Musa tukuje kwa Elia. Elia wewe, tunakuja kwa Elia. Wewe naye ulikuwa umekufa ama matokeo yako ni gani? Sikiliza Wafalme wa Pili 2 mstari wake ni wa 11. Tunaambiwa ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Kwa hivyo Eliya akafanya nini? Akanyakuliwa. Akanyakuliwa akaenda mbinguni. Huyo Eliya. Ndio naona Eliya anatokelezea kwenye scenario ya Yesu kuwafundisha wanafunzi. Musa anatokelezea kwa scenario ya Yesu kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo hiyo ndio Biblia. Biblia haiwezi kujichanganya. Biblia inasema hivi. Sikiliza wewe pamoja na mshirika wa Awori. Sikiliza vile Biblia inafundisha. Inasema katika Mhubiri 9 mstari wake ni wa 5, inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Kwa hivyo marehemu Danieli ana sehemu nyingine tena alipokufa, kina Daudi walipokufa hawana sehemu tena katika dunia. Lakini huyu leo anatuambia hapana, wako na sehemu, na Mungu alinitokelezea akamwambia ongea na Danieli kwenye shimo. Huyu anafundisha spiritualism, anaaminisha watu ya kwamba unaweza kaongea na maiti. Hiyo ndio lengo lake. Lakini Biblia haikubaliana na hiyo doctrine, haikubaliana na hiyo madai yake.
Maandiko anasema mtu akifa ana ijara tena, ana sehemu tena katika walio hai wanaoishi duniani. Hakuna. Huyo ni nabii wa uongo, na ukitaka kujua ni uongo, endelea kusikiliza hii video. Hebu tuwekelee hiyo pia tuone. Hebu sikiliza hii pia tuone. Angalia.
Oh my God. Jesus! Jesus. Jesus! Jesus. Oh my God. Jesus. Jesus.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nilikuambia huyu ni muongo huyu. Sasa huyo msichana amepona kweli? Hiyo miguu hiyo ona ikiwa inatembea. Hiyo miguu inatembea kwa raha. Hiyo miguu inatembea kwa ushindi wa ukombozi kutoka katika utumwa wa kiwete. Kama vile Yesu alivyookoa watu. Hiyo ni ushindi kutoka kwa hali ya ukiwete. Hiyo si serikali anafanya. Huyo kijana huyo, hiyo miguu naamini kweli imepona. Na watu wanashangilia wamejaa. Nabii wetu Awori amefufua, nabii wetu Mungu wetu ameponya viwete. Uongo, uongo, sikiliza. Angalia, hiyo ni uongo. Huyu msichana hajapona, huyu kijana hajapona, hajatoka katika hali ya ukiwete wake. Sikiliza, haja na hakuna nabii wa Mungu anaponanga watu hivyo. Hakuna anaponesha watu hivyo, hakuna. Kwa mfano, mimi natoa mfano. Sikiliza, kwani Mungu wako wewe ni nani wewe Awori kama si shetani? Maana Mungu wa mitume, sikiliza vile alivyowaponya viwete. Mungu wa mitume, sikiliza vile alivyowaponya viwete. Mungu wa kina Petero, Mungu wa Yesu, sikiliza vile alivyoponya. Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa pili, tusome mstari wake mpaka mstari wake wa 9. Sikiliza. Tunaambiwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni wa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Hapa tunaambiwa kuna jamaa ambaye alizaliwa akiwa kiwete. Sasa huyu jamaa ilikuwa anapelekwa kwa hekalu ili aombe, apokee angalao mkate wake wa siku, asaidiwe na watu, maana ni kiwete, hawezi kulima, hawezi akafanya kazi. Angalia, akawa anawekwa pale ili aombe sadaka. Verse 3, mtu huyu akawaona Petero na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Sasa akaona watumishi wa Mungu wanakuja, kina Petero na Yohana wanaingia kwa hekalu. Sikiliza, akajua basi, tafadhali mnipeni sadaka. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Petero akamwambia, mimi sina pesa wala dhahabu wala fedha, lakini kwa sababu nilipewa mamlaka na Kristo nihubiri Injili na kuponya wagonjwa na kuponya viwete, basi kwa mamlaka hayo niliyopewa, simama utembee, simama utembee, ukaanza kufanya kazi, kaache kuombaomba hapa. Sikiliza sasa, tunataka tuulize hiyo scenario, hii maandiko. Je, alipatikana tena kesho yake akiombaomba? Je, akiwa miguu yake bado haijatiwa nguvu ama kuliendaje? Maana leo tunaambiwa Awori amepona, anabeba ma wheelchair kwenye crusade yake na zile mikongojo kwenye crusade yake, Akiwatapeli watu na kuwadanganya watu ya kwamba nimeponesha watu, lakini hao watu hatuoni wakitoa ushuhuda, na wale ambao tumebahatika kuona tunaona kwa hakika na macho yetu, kama vile wewe nao umeona, hao watu hawajapona bado, ni viwete, wanalazimika tu kutembea kwa hali yao ya uwete, lakini hawajapona kikweli, hawajapona. Sasa nataka tuulize, najaribu kufananisha hii tukio na tukio la mitume, maana Mungu wa kina Petero alifanyaje na Mungu wa huyu leo anaponya kivipi? Sikiliza, angalia, tunaangalia verse 7. Baada ya Petero kumwambia nilicho nacho ndicho nikupacho, na tunaona akamwambia simama uende. Sasa alipomwambia simama uende, verse 7 inasema akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Watu wote wakaona akienda akimsifu Mungu. Tunaambiwa akasimama upesi, akaanza kurukaruka, nimepata miguu, akaanza kurukaruka. Sikiliza, na akaambatana na mitume wakaingia ndani ya hekalu akimsifu Mungu. Kwa hivyo huyo aliposhikwa mkono wa kiume na alipotamkiwa hayo maneno, amuka, simama, miguu iliumbwa papo papo, miguu ilitiwa nguvu papo papo. Hiyo ndio muujiza wa Mungu. Mungu afanyangi muujiza nusu. Mungu ananga muujiza ambao hujakamilika. Sikiliza, angalia Mungu wa Biblia. Sikiliza pia kwa muujiza wa Kristo. Sikiliza Mathayo 12 mstari wake ni wa 22 mpaka 23. Tunaambiwa wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya hata yule bubu akanena na kuona. Leo tuchukue bubu tupeleke kwa huyu Awori, tumwambie huyu bubu anatakikana aongee, muombe saa hii. Tunataka kujua kama wewe ni wa Mungu, umetoka kwa Mungu, muombe. Maana unajidai unaponya wenye ukimwi, unajidai unaponya wenye viwete na kansa. Sasa huyu muombe. Angalia tuone kama si sarakasi kama yenye umeona hapo juu. Sikiliza. Kwa hivyo Mungu akikuponya ni hivyo. Manabii wa Mungu akikuponya ni hivyo. Sikiliza, huyu akaponya, akaponyeka. Sikiliza. Mkutano wote wakashangaa, wakasema huyu siye mwana wa Daudi? Kwa hivyo mikutano ikashangaa, lakini mikutano ya leo ya Awori wamekuwa black mind, wamekuwa brainwashed na sijui na mapepo. Wanaona kweli mtu anatembea miguu ikiwa imekunjana, miguu ikiwa imekunjana, wanashangilia, wanasema amepona. Wapi? Kwani sisi hatuoni? Sasa mkutano ambao ulikuwa kipindi cha Yesu ulishangilia, maana umeona jamaa kinena life life. Hata sisi tungekuamini wewe Awori, kama kweli hawa watu wangetembea kwa miguu yao kama vile mitume walivyofanya, tungekuamini nabii wa Mungu. Lakini kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu nabii wa uongo akafanya tukio kama hilo, ndio naona hali kama hiyo, unafanya miujiza ya uongo, miujiza ya Farao, miujiza ya Farao. Hiyo ni miujiza ya Farao kutoka kwa waganga, si kutoka kwa Mungu. Miujiza ya Farao haijakamilika. Hiyo ndio yako hiyo, haijakamilika. Sikiliza kwenye kitabu cha Kutoka 7 mstari wake ni wa 10. Tuone miujiza ya Farao yenye leo kwa makanisa ya leo. Sikiliza. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikaimeza fimbo zao, yani ikameza zile nyoka zao. Maana alikuwa anajigamba, hata mimi naweza nikafanya miujiza kama vile leo huyu anasema naweza nikaponya, naweza nikaponya, lakini at the end tunaona hakuna uponyaji amefanya, hakuna muujiza amefanya. Tukio la Farao linafanyika leo kwenye mikutano ya manabii wa uongo. Hata hawa fimbo ya Musa ikashinda, ikashinda, ikameza hizi nyoka zote. Kwa hivyo leo hiyo ni miujiza ya Farao iko pale, si ya Mungu, si ya Mungu. Ndugu zangu, ndio naona wako na mioyo ngumu kama ya Farao, mpaka washirika wao wako na mioyo ngumu.
Siwezi toka kwa Awori, siwezi toka kwa Awori. Sikiliza kama huyu, sikiliza kama huyu. Aya, sikiliza.
Sisi tunafuata nabii. Sisi tunafuata Dr. Owuor, the mightiest, mightiest prophet of the Lord.
Sisi tunafuata manabii wakuu zaidi zaidi wa Bwana.
And in any case,
Na hata hivyo,
ati wewe unajua mimi ni rejection. Kwenda huko rejection gani? Wanasema ukweli. Kwani unafuata nani? Hebu tuseme ukweli, unafuatanga nani wewe? Si unafuata nabii. Inafaa mtu akikwambia unafuata Dr. Owuor, nunulia yeye soda. Useme hiyo ni roho wa Mungu amekusaidia, ukajua ukweli. Unanuna ya nini? Amesema ukweli. Si ndio? Mimi nafuata manabii wawili wakuu sana sana wa kutisha.
Ndio hao, ndio hao. Angalia, ndio hao. Wamerogwa. Wamekuwa black mind. Wamekuwa brainwashed na huyu nabii. Sikiliza. Hao watu wamerogwa na kuambia na mapema. Hao watu wamerogwa hawa. Hawa. Angalia, anasema siwezi mwacha. Alafu anasema the mighty prophet. Amewadanganya. Amewadanganya. Hebu tuulize Yesu, je, unakubaliana na hiyo madai ya kwamba Nabii Awori, David Awori is a mighty prophet, ama unasemaje? Katika kitabu cha Mathayo tunauliza Yesu mwenyewe. Maana kama unataka kuelewa mambo ya imani, usiamini amini tu vitu hivi hivi kwa kuambiwa, jisomee. Tukitaka kuelewa ukweli, lazima tu confirm kutoka kwa maandiko. Sasa huyu anajiita ni nabii wa Mungu, inamaanisha lazima maandiko yawe yamemfunua. Tunataka kuuliza, yeye anajiita the mighty prophet of God. Swali, ni ukweli ama ni uongo? Sikiliza. Sikiliza. Yesu tuambie, uliwahi sema kuna mighty prophet anakuja? Sikiliza vile Yesu anasema. Matthew 11 verse 11. Anasema haje? Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa mwanamke aliye mkuu, aliye mkuu, the mightiest prophet. Yesu anamtaja hapa, anasema aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Angalia, Yesu anatuambia hapana, the mighty prophet is John the Baptism, not the prophet Awori. Hajawahi sema mungojee the mighty prophet. Yeye anasema hapana, alishatokea Yohana. Sikiliza, anasema alishatokelezea. Leo huyu amedanganya watu na watu wamemwamini. Aya, tuendelee kuangalia uongo wake na vile ambavyo anaendelea kutapeli watu.
Kenya, don't try me.
Kenya, msinijaribu.
Please don't, I beg you.
Tafadhali msijaribu na wasihi.
If I destroy you, I destroy you totally forever.
Kama nitaharibu na haribu kabisa milele.
Kama nitawaharibu.
Kama
Lakini huyu jamaa leo ako na shida.
nitawaharibu kabisa milele.
But for now, I'm giving you grace.
Lakini kwa sasa ninawapatia neema.
I am the one that brought the coronavirus.
Mimi ndiye nilileta virusi vya corona.
Look how many people died at my words.
Angalia ni watu wangapi walikufa kwa maneno yangu ya kinywa.
Angalia, angalia pia vile ambavyo anaendelea kujigamba ati mimi ndimi niliyeleta corona. Na sasa hiyo maneno yake kuna ukweli kidogo. Hiyo maneno yake hiyo ya kuleta corona, sikiliza. Maana nilikuambia kutoka mwanzo, sio yeye ananena. Ni shetani ananena ndani yake. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo mikataba ambazo amefanya na shetani kuleta destruction upon the earth, kuleta mateso, kuleta kufanya hali ya dunia ikiwe ngumu. Hawa ndio wameroga Kenya, hawa manabii hawa. Sikiliza, hata kipindi cha Elia, wakati manabii wa Ashera na manabii wa Baali walipofanya mkataba na mungu wa uongo Baali, nini kilikuja kwenye hiyo nchi? Si ni mateso? Kwa hivyo usifikirie hii statement ni ya uongo. Hii statement iko na ukweli fulani. Hii anasema yeye ndiye alileta corona. Yeye. Hakuna tofauti ya huyu nabii na wale manabii wa Baali na Ashera. Hakuna tofauti. Hawa hawa ndio wanaletea dunia taabu. Sikiliza. Angalia. Ndio unaona kipindi ambacho hatukukuwa na manabii kama hawa, manabii wengi, makanisa hazikuwa mingi. Hakukuwa na mashida. Watu walikuwa wanaishi maisha mzuri, magonjwa haikukuwa. Kwa nini leo makanisa ni mingi, manabii ni wengi, alafu shida zimeongezeka mingi? Vijana ndio hao wanagoma, madaktari ndio hao wanagoma, uchumi imekuwa mbaya. Kwa nini? Na makanisa ni mingi, manabii ni wengi, ukipinduka hivi kanisa, ukipita hivi unaenda hivi unagongana na kanisa. Kwa nini? Maana tuko na manabii ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu, manabii wa Baali ambao Wanafanya machukizo. Kwa hivyo lazima kuwe na Elia ambaye atasimama awachallenge hawa manabii, lakini hawezi wakajitokeza. Hawawezi wakajitokeza. Kama kweli wangekuwa ukweli vile tunavyoongea hivi, ingekuwa tayari wameshafika. Unasema mimi ni wa uongo, hebu thibitisha. Wangekuwa tayari wamefika, lakini kwa sababu anajua kile ambacho tunaongea ni cha kweli, hawezi dhubutu kukanyaga, hawezi. Nakumbuka siku moja mtumishi Ndacha aliwahi fanya mkutano kwa kanisa ya huyu jamaa. Kanisa ndio hiyo, mkutano iko hapa, hakuna hata mhubiri wake aliwahi tokelezea kuja kutetea nabii wake Awori, hakuna. Sikiliza. Kwa hivyo these men are the agents of Satan. Hawa ndio wanafanya dunia inaendelea kupata taabu. Sikiliza. Sasa hawa wanatumika na shetani kuleta taabu ulimwenguni, kuifanya hali ya dunia inakuwa mbaya. Hawa wao watu hao. Alafu huko mbele wakati shetani atakapopitisha ajenda yake ya Sunday leo, hawa ndio watakuja waseme nyinyi wana matengenezo nyinyi, kwa sababu mnakatana na ajenda zetu, mmekataa kuungana na sisi, mmekataa kuungana na ecumenism, nyinyi ndio mmefanya Mungu taabu imeingia duniani nyinyi. Sikiliza, watatuchukia, wataanza kututafuta na kutusingizia ili waanze kututupa gerezani. Sikiliza, hawa watu tu. Sikiliza, saa hii wameandaa mawazo ya watu ya kwamba wao ndio wanawabariki, wao ndio wanatoa paka neema. Si amesema anatoa paka neema hapa? Sikiliza, washirika wameamini, millions of people are believing them. Kwa hivyo siku ambayo shetani atatangaza Sunday law, alafu hainue hawa watu waseme sasa geuzeni, mseme hivi, my friend, ni Mungu ataingilia kati siku hiyo, na hapo ndio tunajua Mkristo wa kweli na wa uongo. Sikiliza, hawa watakuwa na hasira na sisi, hawa watu hao. Wewe mwana matengenezo, kaa ukijua hivyo. Wewe ambaye unatetea ukweli, ambaye unajua, kaa ukijua hivyo. Hawa hata Musa hata Elia walimwambia hivi. Sikiliza, kwenye kitabu cha Wafalme walimwambia wakati wamepatana na Ahabu, akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wewe Elia, wewe ndio umetuletea taabu. Maana Elia alikuwa amefunga mvua baada ya ibada ya uongo, akafunga mvua miaka 3.5. Lakini Elia akasema hapana, si mimi, ni nyinyi na nyumba ya baba yenu, maana mmefanya mkataba na Baali, mmeacha amri za Mungu nyinyi. Kama vile leo hawa wameacha amri za Mungu, wameacha kufata ukweli na kusikiliza ukweli. Kwa hivyo hawa watakuja na hiyo kisingizio huko kesho. Nawaambieni na mapema, hii muda ambao tunahubiri ni muda mchache sana. Hata hizi video ambazo tunaziweka hapa kuna siku zitafutwa. Hiyo nakwambia na mapema. Kuna siku mtatafuta Warning of the Last Days iko wapi channel? Mtakuwa mnatafuta Biblia Nuru ya Dunia iko wapi? Hakuna. Mtakuwa mnatafuta Present Truth, Sauti Nyikani, Biblia Msingi wa Kweli iko wapi? Hakuna. Zimeenda wapi? Zimechochewa na hawa. Wamesema hapana, these people are endangering our plans. These people are taking our people. These people wanawafunua macho watu wetu. Hawa watu, ondoweni hizo video zao. Sikiliza, huku mbele ambapo tunaelekea wewe, usikae tu kanisani na hujui nini itatokea kesho. Usikae kama wanafunzi wa Yesu. Sikiliza, wanafunzi wa Yesu walikubaliana na ujumbe, akasema ehe, tuko pamoja. Kama vile leo Kristo wako makanisani, tunamrukia Yesu, tunamshangilia Yesu, lakini hawajui what is going to happen tomorrow. They don't know. Kaa ukijua kuna kitu kinachemshwa, kuna kitu kinaivwa, kinaendelea kutokota, kutokota, ndugu yangu, huku kesho, huku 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 ndio tutajua ni nani wa kweli. Kaa ukijua hivyo, naweka kwa mawazo yako. Sikiliza. Kwa hiyo huyu nabii anasema yeye ndiye aliyeleta corona. Kuna ukweli, maana shetani anafanya mkataba na wao, na tunaambiwa kwenye roho nabii kwamba kipindi cha mwisho shetani atafanya miujiza na atafanya ishara nyingi na atafanya kazi kupitia hawa watu. Kwa hivyo usione sometime ati ni yeye anaongea, sio yeye, ni shetani, ni shetani, ni shetani. Ukitaka kujua ni shetani, ndugu zangu, kwenye kitabu kimoja ambacho kinaitwa Great Controversy 559.2 kama sijakosea ama .3. Sikiliza, inasema wakati tunakemea fundisho la the spiritualism, when we oppose the doctrine of spiritualism, tunaambiwa hivi, we are not opposing only the pastors ama these prophets Awori, but we are entering upon the contest against the devils and his angels. Sikiliza, tunaambiwa wakati tunapokataa fundisho hili la muuzimu, kama vile yeye amesema ya kwamba Mungu alimletea Danieli, wakaonana na Danieli, hiyo ni fundisho la spiritualism. Tunaambiwa tunapopinga hali hiyo ya kwamba wafu wakifa wafufuki tena, hawana sehemu katika dunia tena, tunaambiwa tunaingia katika mzozo mkubwa na shetani na malaika zake. Kwa hivyo ujue ya kwamba tunapigana na shetani mwenyewe. Kwa hivyo hawa wanapoongea hivi na hii miujiza yao ya uongo, sio wao, ni shetani kama alivyokuwa anamtumia Farao kufanya miujiza, ndivyo ilivyo. Kaa ukijua hivyo. Tunaona mhubiri lazima ujielewe, usiingie kwenye hii mission, usiingie kutaja mnyama, usiingie kubishana na Waislamu, usiingie kuanza kusema huyu ni wa uongo, huyu ni na ujielewi, auelewi neno la Mungu. Lazima usimamishe miguu yako kwa mwamba ambaye ndio Kristo, maana hii kazi sio rahisi. It is a matter between death and life. Ndugu yangu, sikiliza, angalia, usiwe kama wale kipindi cha mitume walijifanya wakasema sisi tuko na Kristo pamoja, wakaenda wakaombea yule mwanamke aliyepagawa na mapepo. Yule mwanamke akawaambia, Petero tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Ndugu yangu, nakwambia na mapema, usije ukaulizwa swali hilo huku mbele, ukiulizwa na mapepo, ukiulizwa na hawa, wewe ni nani na wewe ni wetu? Wewe ni nani? Wewe ni nani na wewe ni wetu? Kwa hivyo lazima ujielewe na usimamishe miguu yako kwa mwamba ambayo ndio Kristo, ili usitikisike, ili ukuwe na nguvu ya kukemea tawala hizi, ya kukemea upapa, kutoa habari za wanyama, kutoa uovu wao, kukemea manabii wa uongo, maana lazima tuwakemee. Tunaambiwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza ya kwamba Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo. Sikiliza, sikiliza, angalia. Tunaambiwa pia tusiamini kila roho, bali tuzijaribu. Na wale watakaojaribu hizo roho sio watu hivi hivi, lazima wawe wametoa maisha yao, wao wanaelewa nini kitatokea kesho, wao wamejipanga kimawazo, wao wanaelewa hata kama tunahubiri, wanajua wanaweza wakakufa any time. Hao je, unapatikana miongoni mwa hao na umejitayarisha aje? Sikiliza, usije ukaambiwa wewe tunakujua, wewe usije ukaambiwa wewe ni wetu huku mbele. Prepare yourself. Sikiliza. Kwa hivyo kuna point ambayo nataka niseme, alafu tuondoke twende kwa sehemu nyingine. Huyu anasema ya kwamba yeye ndiye aliyeleta corona, na pia anasema yeye ndiye anayepeana neema. Kwa hivyo amechukua nafasi ya Kristo, amechukua nafasi ya Kristo. Kristo ndiye aliyeleta neema, kwa sababu mwanadamu ametenda dhambi, Kristo akaleta neema, grace upon the sinners. Lakini leo anasema hata yeye anapeana. Sikiliza, uongo, Biblia haisemi hivyo. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Second Corinthians, Wakorintho wa pili 8 mstari wake ni wa 9, tunaambiwa hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, sio neema ya Awori, sio neema ya Bwana wetu Awori. Kuna andiko kama hilo. Watu waamini kile ambacho kimeandikwa, msiwe mnaamini tu maneno ya mtu. Tunaambiwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nanyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hivyo mwenye neema ni Kristo, sio binadamu. Mwenye neema ni Kristo. Neema hiyo inatusaidia kukataa ubaya. Neema yake inatuonyesha njia zake kila wakati, kila kukichao, kila unapoishiwa nguvu, kila unapotenda dhambi, neema ya Kristo inakuonyesha, inakuongoza. Sikiliza sasa, neema ya huyu sijui inafanya kazi vipi? Na washirika wake wameamini, wanasema ndio, nabii wetu amesema, nabii wetu amesema. Hawa watu wamerogwa akili, hawa watu wamerogwa akili. Hebu angalia, angalia, wananyeshewa na mvua hapa. Sikiliza, watu wako kwa barabara wanaenda kuona nabii. Hawa kama hawajarogwa akili, ni nini ingine hawajafanyiwa? Sikiliza.
Yes, wa jamaa, hii ni cult. Hii si cult, kama si cult sijui ni hii inaitwa aje. Hawa watu wanatembea kwa mvua. Hii watu wa Owuor. Ona tu mpaka watoto wadogo. Imagine, mpaka watoto wadogo. Hadi watoto wadogo. Eh?
Hii ni mzuri kweli? Ona, ona ule mtoto, ona ule mtoto na mvua. Eh? Wanatembea kwa mvua mpaka watoto wadogo. Eh? Ati wana claim ati oh, hao ndio wameomba mvua imekuja. Na mvua inanyesha hapa mbaya sana. Hizi ni cult hii, jameni. Ona tu. Sasa ona, ona, ona huyu mtoto. Just see this young guy, eh? Ona huyu mtoto. Kwa mvua, imagine. Ona, ona sasa, ona huyu. Ona huyu, ona huyo, ona huyo. Eh? Imagine. Kutoka hapa wanaanza kugonjeka. Then, eh? The same way walisema ati wanaombea watu, watu wakatoka hospitali wakakufa. These guys, hapana bwana. Na Land Cruiser, yani polisi pia wako nao. This is bad, eh?
Kwa hivyo hawa watu wanahitajika waelewe ukweli. Shida ni vile hawataki. Nimejaribu kung'ang'ana na mwingine, mshirika wake mmoja, namwambia wewe kunavaa vizuri, lakini kuna ukweli nataka tujifundishe. Karibu tujifundishe. Biblia inasema hivi, hataki. Mwingine ananikasirikia bure, anasema wewe unaingilia nabii wetu. Hawataki kureason, hawataki. Na ukitaka kujua mtu ni muongo, siku zote hawezi kubali mkareason pamoja. Anasema hapana, neno la Mungu si la kubishaniwa. Wewe kaa kama ulivyo, Mungu atajua kesho. Anatoa excuse mingi. Hawataki kukaa kwenye meza washirika wake. Na wakikuja wanakuja wakiwa na hasira, wakitaka kuambia wewe usihubiri kuhusiana na nabii wetu. Hawa watu sasa hao ni wa uongo, maana hawataki wafunuliwe uongo wake. Maana mtu wa kweli, hata mimi kila ambacho nafundisha kama ni cha uongo, niko tayari kusikilizwa, ni wapi nimedanganya, ni wapi nimekosea, ili nirekebishe. Maana neno si langu, injili si yangu, injili ni ya Kristo. Kwa hivyo kama nimekosea, lazima ni admit, lazima ni recognize, niweze kurekebisha ili niweze kuhubiri kulingana na vile Kristo alivyohubiri kwenye maandiko, kulingana na vile ambavyo tumepewa maelekezo tuhubiri. Lakini si hasira. Kwa hivyo leo wengi wamejaza hasira, wamejaza chuki katika maisha yao. Hawataki hata kusikiliza, hawataki hata kuangalia unasema nini, hawataki. Ndugu zangu, Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nabii huyu amevuka mipaka na ni shetani anamvukisha mipaka juu ya Mungu huyu. He has passed the boundaries of God. Anapotamka, msione tu nabii, ni shetani ako ndani yake. Sikiliza, na ameroga watu wengi, amewafanya watu wengi wamekuwa mateka huyu. Kwa hivyo hawa watu wanahitajika wakombolewe. Dua yako na maombi yangu ndio itawaokoa hawa watu. Tuwaombee kwa Mungu awaokoe. Unapopiga magoti, waombee hawa watu hawa. These are the sons of God in Babylon. They are members of God in Babylon. Ni vile tu hawajielewi. Tuzidi kuwaombea. Ikiwezekana Mungu awafungue macho watoke kwenye vifungo vya utumwa wa shetani. Katika dua yako usisahau. Mungu akubariki sana, tupatane kwenye episode nyingine na Mungu awe nanyi. Hebu na tuombe tunapomalizia. Kumbuka kuwaombea. Kumbuka kuwaombea. Kumbuka kuwaweka mikononi mwa Mungu. Kumbuka Mungu anawahitaji waweze kuelewa ukweli. Ndugu zangu, ninapoomba pia jiombee moyo moyo. Mungu akusaidie uendelee kuimarika na kusimama kwenye misingi ya kweli, usije ukadanganyika. Omba Mungu akuelekeze kwenye Biblia. Omba Mungu akuelekeze katika kazi yake ya kufanya ya muhimu, usije ukafanya kazi ya shetani. Ndugu zangu, tunapoomba, wengi wanafanya kazi lakini hawafanyi kazi ya Mungu. Wana strengthen, wanatia nguvu kazi ya shetani, wanatoa zaka zao kwa sehemu ambayo haifai. Mungu atawauliza hizo pesa. Ndugu zangu, tuwaombee wasiendelee kufanya makosa kama hayo. Wengi wana strengthen the kingdom of Satan. Tuwaombee Mungu aokoe, Mungu awatoe pale. Wengi hawajielewi mahali walipo, wamefanywa mateka. Tuwakumbuke katika maombi. Usijione ya kuwa wewe ni bora. Usijione ya kuwa kwa sababu wewe umejua maandiko mawili matatu, kwa hivyo hutaki kumwombea yule.
Hautaki kumsaidia yule. Ndugu yangu, muombee. Tuamini na tuombe. Baba yetu tupendaye, asante kwa kuwa ulimtoa mwanao ili atuokoe. Asante kwa ukombozi na kwa kweli ambazo ulitupa kupitia maandiko yako matakatifu. Pewe sifa na utukufu. Tunakuja mikononi mwako, tunakuja mbele ya mwanao Yesu Kristo pamoja na mbele ya malaika watakatifu. Si ya kwamba sisi ni wenye haki, bali ni kwa sababu ya neema ya mwanao. Mungu pewe sifa kwa kumleta mwanao aliyetupa neema. Tunaomba utusamee mahali ambapo tumekosea, chochote ambacho tumenena kibaya. Mungu, tunaomba tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunajiweka chini ya mikononi mwako tukiwa na uchungu na huzuni, tukiomba uweze kuwafungua wale waliofungwa na manabii wa uongo, tukikusii uweze kuwatoa kwenye vifungo vya kishetani ili nao waweze kuwa huru. Maana ulisema ya kwamba mwana akiwaweka huru nanyi mtakuwa huru na mtaendelea kufahamu kweli. Mwanao tayari alishakuja, ametuweka huru, lakini kuna wengi walioko kwenye vifungo vya utumwa. Mungu wakomboe, waonekanie. Tunaamini ya kwamba hakuna jambo lisilo kushinda wewe. Tusaidie pia na sisi tuliojua ukweli huu wa kimaandiko, uendelee kutupa nguvu na uendelee kutufunulia kweli zingine, uendelee kutujaza hekima na maarifa ili tusije tukapotea. Zaidi ya yote, ututumie kuokoa walioko gizani, ututumie kuwainua walio wanyonge, ututumie kwa njia ya ajabu, kwa njia ya kumsangaza Shetani. E Mfalme, tunakusii ambatana nasi, utuondolee kiburi na majivuno. Hakuna atakayekuwa na kiburi ambaye atakutumikia, ulisema kwenye maandiko yako. Tunaomba utupe unyenyekevu uliokuwa ndani ya mwanao ili tuweze kutumika na pia kuwasaidia wengine. Ambatana nasi, tembea nasi, bariki kazi ya mikono yetu. Kuna mtu anatafuta kazi pale nje kwa muda mrefu, Mungu muonekanie. Kuna mtu ako hospitalini anaomba uponyaji, Mungu patana naye mahali alipo. Kuna mtu hana chakula, hana vazi, hana uwezo, anahisi kuwa amemwacha. Mungu kupatana naye mahali alipo, muonekanie, muinue, mshike mkono, tusaidie sote kwa pamoja. Zaidi ya yote, endelee kutupa upendo wa kupenda hata adui zetu, ili tuendelee kuwakilisha tabia na sura yako duniani. Mtakatifu, tunaishi nyakati za mwisho. Usiruhusu hata mmoja apotee, bali sote tuokolewe. Nyosha mkono wako kila sehemu, kwa kila mwanadamu ambaye anahitajika afahamu ukweli ambao umetupatia. Mungu, jitukuze, jiinue, tutumie kama vyombo, tuko tayari kutumika. Mungu, simama nasi, tembea nasi, tusaidie, endelea kutushikilia, endelea kutuhifadhi. Zaidi ya yote, mapenzi yako yatendeke juu yetu kama upendavyo, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Mungu akubariki sana wewe ambao umehusika pamoja nami katika kuwaombea. Kumbuka ya kwamba hakuna lisiloshindikana mbele za Mungu, hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Leo unaweza kuwa umeishiwa na nguvu, leo unaweza kuwa unaona ya kwamba maombi haya hayana umuhimu, lakini kuna siku utakuja kujua. Kuna mambo mengi tutakuja kuambiwa kwenye ufalme. Kuna wengi watakuja kwa sababu ya maombi yako. Kuna wengi watakuja, utaonyeshwa kwenye tutakapofika mbinguni, utaonyeshwa. Ndugu zangu, tusidharau maombi, tusidharau maombi. Maombi ni key, maombi ni kifunguo, maombi ni njia moja ya kucommunicate na Mungu. Usidharau maombi. Uamkapo omba, kila wakati omba, kila time. Sikiliza, omba maombi ya siri, omba maombi ya hadharani. Na familia yako omba, na ndugu yako omba. Matatizo yanayotukumba yasitutenge mbali na maombi. Changamoto zinazotukumba yasitutenge.
Ewe moyo wangu, tulia, jiulize, Yetu machozi yakitoka, kuchubuliwa ngozi, kufungwa gerezani, kupewa kazi ngumu, Mungu nipe ushindi. Mwenye masikio asikie haya, mchana waisha, usiku waingia, na usiogope mambo yanayokuja, simama imara hata kama ni kufa. Mwenye masikio na asikie haya, mchana waisha, usiku waingia, na usiogope mambo yanayokuja, simama imara hata kama ni kufa.